Shosti Tusemezane.
Watu wengi tunakuwaga tunajiulizaga, hivi talent yangu ni nini? Hivi kipawa changu ni nini? Kuna siku nimeangalia video hii imeelezea sana maana ya kipawa, like talent. Kitu ambacho wewe ni rahisi kwako kufanya, alafu mwingine ni kigumu, that's your talent. Yes, inaweza ikawa wewe ni rahisi sana kuongea na watu, lakini mwingine ni ana aibu, that's your talent. Sawa. Wewe ni mrahisi sana kupata taarifa za watu fulani, that's your talent. Unatakiwa uwe journalist. Wewe ni mrahisi kuandaa birthday parties. Wewe ni rahisi kukusanya watu. Wewe ni rahisi kuconvince watu. Wewe ni rahisi kushauri watu. Wewe ni rahisi watu kukuamini. Wewe ni rahisi kitu chochote kwako wewe ni rahisi. Mimi ni rahisi kupika labda. Mimi ni rahisi kufanya kitu chochote ambacho wewe ni kirahisi, wengine ni kigumu, that's your talent. Kwa sababu watu wengi wanaizigi talent ni kwamba inabidi uwe musician au inabidi uwe unachora au yani unahisi kwamba talent ni kitu fulani. Kipaji au kipawa cha mtu ni vile ambavyo kwake ni rahisi kukifanya, wala haitumii effort wala yani, na akikifanya it's like wow. So you have to know kitu gani you are good at, kwa sababu ndo talent inapotokea. Then ukishajua hicho ambacho ni kizuri na unachokifanya unakipalilia, kinakuwa kizuri zaidi, kinaweza kikakuingizia pesa, kinaweza kukutengenezea connection na kadhalika. Watu wengi they are very good on specific things, lakini wanajichukulia poa. Anaweza akawa ni mpishi mzuri sana, yani anapika vizuri. Ukimwambia that's your talent, anakwambia no bwana, mimi talent yangu sijui iko wapi, iko jikoni. Umeona, mimi bwana, talent yangu sijui ninafanyaje. Kumbe you are very good in secret keeping. Unaweza ukawa benki kabisa ya kutunza mambo ya watu au mwanasaikolojia, kwa sababu unashauri watu. Just know your vitu unavyovifanya virahisi kwako na vigumu kwa wengine. That's your talent. Stick with it.
Shosti Tusemezane.